Mjibu mumeo, kuna nini hapa? Mke mkubwa, sitaki tuharibiane, naomba uondoke kwangu. Wewe si unajiamini? Si unajiamini na kuuliza? Haya, mjibu mumeo. Mwambie mimi ni nani na nimefuata nini hapa. Tafadhali, sina mahusiano na mumeo, naomba utoke kwangu. Sitaki kuharibiana. Ndoa yangu ikivunjika. Zainabu, kuna nini hapa? Unajua siwaelewi kabisa. Huyu ni nani? Ah, huyu hapa ananidai. Kwa hiyo amekuja kishari kweli. Mi nakudai wewe? Eh? Mi nakudai? Mwambie mume wako kweli mimi nani? Zai, hebu maliza na huyo mtu wako na kuhitaji ndani mara moja. Hivi wewe unafikiri unaweza kuniharibia mimi? Hmm? Unaweza kuniharibia mimi nakuuliza? Mimi siwezi kuachika, wewe ndo utaachika. Kwa kifupi, yule mwanaume hakupendi. Mwanaume angekuwa anakupenda asingekuolewa wanawake wote wale. Hivi ujiulizi tu? Lione na miguu yake mazito kama nini. Yaani unamshika mwanaume na vipesa vya nyumbani kwenu unakaa hapo unajiamini. Wewe kama ulikuwa unajiamini sana, umekuja kufanya nini kwangu? Hmm? Unatapatapa tu bwana, mwenyewe hakutaki bwana. Emtoka. Sawa, mshindi wewe. Wewe ndo mshindi. Nakwambia tena, achana na mume wangu. Baki kwenye hichi kijumba chako hiki. Maana naona utajiri unautaka sana. Sikia nikwambie, limbukeni ndoa. Limbukeni mapenzi. Unayeunga mwanaume ili akupende. Sisi kina Zai na bahati zetu, tumezaliwa mjini, tumekuja na bahati zetu. Huyo mzee Musa alivyoondoka kwenye maisha yangu, mbona sasa hivi naishi na nimeolewa bila hata kutumia nguvu. Lakini wewe sasa ulivyoona haya ukamchukua hadi mwanaume na kumweka nyumbani kwenu. Jamani, mimi siwezi bwana. Ah! Unatia kinyai, mtoka. Toka bwana na mlembo wako kama mchawi hapo, usiniangalie. Nitakuonyesha nakwambia. Si unajifanya mjanja? Nitakukomesha. Na hii ndio utaikosa. Mimi sio kama wewe, naogopa kuikosa ndoa. Nikiikosa ndoa leo, kesho naolewa. Sipendi kabisa masuala ya Kiswahili Zai. Masuala ya Kiswahili yapi tena hayo mume wangu jamani? Hao marafiki zako wa Swahili Swahili siwataki nyumbani kwangu. Sawa, nimekuelewa, ila ndo hivyo, nadaiwa, ndo maana nimefuatwa nyumbani. Unadaiwa nini? Hi? Sasa nitadaiwa nini zaidi ya pesa jamani? Nadaiwa pesa. Nadaiwa 200,000. 200,000? Hiyo pesa yote ulifanyia nini? Wala hata usiniulize maswali. Wewe nipe hiyo hela nilipe madeni kama hutaki kero nyumbani kwako. Kwa sasa sina, ila nipe muda kidogo nitatafuta hiyo pesa. Hayo ndo mambo sasa.
Yaani hapa hamna hata vitu ninavyovitaka. Yaani sijui pakoje. Yaani sijaona hata maembe. Mimi nataka maembe yale machachu machachu yale. Tena tukaangalia upande ule kule.
He? Huyu si Musa huyu. Ina maana kumbe hajachana na mke wake watatu. Wanafanya nini hapa? Jamani, karibuni. Mnatafuta nini wasaidie? Shem, karibuni. Naona mnahangaika kweli. Niwasaidie nini?
Hapana, nipo peke yangu. Vipi? Unaendeleaje lakini?
Mi nipo sawa. Kumbe upo peke yako. Nikajua upo na Mwanahamisi. Vipi lakini familia ipo sawa?
Hapana, sipo na Mwanahamisi. Tumekutana tu hapa. Familia iko sawa. Vipi, Zai mzima?
Mzima. Mzima, japokuwa sijaongea naye siku mbili tatu, ila mzima tu.
Sawa basi, mimi mwenyewe ninachokitafuta hapa sikioni. Nahisi ngoja niende mbele hapo.
Sawa shem. Eh? Wacha we. Kumbe hujaachana na mzee Musa.
Wewe unaonaje kwani? Hivi wewe kazi yako ni kuuza umbea? Wewe unaonaje?
Kwani macho yangu hayaoni au? Nimeona kabisa mengi yote hapa. Hey. Ah. Yaani wewe mwanamke mbaya kweli wewe.
Hivi wewe mbona mtapitapi hivyo? Kumbe upo kama ndugu yako Zai. Ah? Kwa hiyo wewe nakuhusu nini? Ukiniona nimeingia hapa na mzee Musa inakuhusu nini? Tena wewe si mfanya kazi tu hapa wewe. Inakuhusu nini?
Aku hata inihusu mwenzangu. Haya. Nikusaidie nini? Maana naona unahangaika kweli yani.
Hamna hata ninachokitaka.
We dada, kulikoni kwangu saa hizi? Yaani ulivyo mvivu wewe, utoke kazini na kuja kwangu. Una jambo wewe? Vipi kwanza, mume wako yupo? Maana nisi nikayaropoke hapa. Hayupo. Ehe, niambie. Una yapi? Una kifua shoga? Ninacho bwana dada, niambie. Leo nimemwona Mwanahamisi na mzee Musa. Wamekuja wakaingia pale kazini kwetu. Yaani wameingia kabisa kama mtu na mpenzi wake. Mwanahamisi anadeka vipi? Ni kama walikuwa wanatafuta kitu. Waliponiona tu hivi, mzee Musa akaga fasta fasta. Upo? Nini? Wewe Mwanahamisi au? Jamani, Mwanahamisi, kwani mimi simjui au? Mwanahamisi huyu huyu namjua sana. Hey. Alivyokuwa hana haya sasa. Eti anakataa. We dada wewe, usinipanishe kisukari. Mwanahamisi huyu huyu. Yaani mwanamke ni mshenzi, ni mshenzi, ni mshenzi, tena limbukeni. Yaani kumsaidia kote kule, anakuja ananigeuka jamani. Kwani alifanyeje? Yaani dada, ilikuwa hivi. Mi niliona nimshirikishe Mwanahamisi ili tuweze kumtesa mke mkubwa. Yaani nilikuwa tunataka Mwanahamisi akatikise pale kidogo. Si nikamtafuta na kumpanga kila kitu. Kumbe kafanya kweli. Nilijua tu dada utanicheka. Nisikucheke mchezo. Hivyo bado hujaachaga tu. Bado hujaachana na hayo mawazo ya kutaka kurudi kwa mzee Musa. He? Yaani kweli wewe mjinga. Haya. Ngoja niondoke zangu mie. Yaani dada, kwa kifupi sijaacha. Lazima nirudi. Mtaka yote kwa pupa, ukosa yote. Shauri yako. Na niyakose tu dada. Yaani mimi mzee Musa bado sijamalizana naye kabisa yani. Lazima atimize ahadi zake alizoniahidi. Oh, sawa. Tena dada, kama unaondoka uondoke kabisa, mimi na safari zangu. Hapa nataka nielekee huko huko kwa Mwanahamisi. Ila Zai. Haya, yangu macho, mimi naondoka zangu. Mwanahamisi. We Mwanahamisi. Habari za saizi dada? Salama. Samani dada. Namuulizia Mwanahamisi, nimegonga kweli, naona afungui mlango. Mwanahamisi? Mbona alishama kitambo? Ana kama wiki mbili sasa hivi hayupo hapa. Tafadhali unaweza ukajua labda amehamia wapi? Kwa kweli sijui chochote. Nilikuwa sina mazoea naye kabisa. Kwa hiyo hata kuniambia anakuhamia